Hamasa tumewasikia, asante. Mheshimiwa Aishatu Kijaji, Waziri wa Muungano na Mazingira, ukimwakilisha Waziri wa Mali Asili na Utalii, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mlioko hapa pamoja nasi kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini ndugu yetu Ayubu Mahmud, lakini pamoja na wakuu wa mikoa wote mlioko hapa pamoja nasi, na nawashukuru sana wakuu wa mikoa, naona jeshi langu mmefika na mko timamu, nawashukuru sana. Lakini pia nitambue uwepo wa uongozi wa CCM ngazi ya taifa, naibu katibu mkuu, lakini mwenyekiti wa mkoa, wenye viti wa jumuiya, wajumbe wa secretariat na viongozi wengine wote katika ngazi tuliopo. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na waheshimiwa wabunge mliopo, kiongozwa na mbunge mwenyeji na mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa jimbo hili. Nitambue uwepo wa kaka zetu, kaka Ali Karume yuko nasi hapa na Mama Huda Karume nimemwona kwa mbali, lakini pia kaka Abdul Hamid Yahya Mzee na Bibi Zainab Mzee, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, wakuu wa wilaya, kamati ya tamasha, ndugu wanahabari, nimeona Kikeke kwa mbali na miwani yake meusi, na wanahabari wote mliopo, ndugu zangu wana Kizimkazi, wana Kusini, wana Makunduchi, ndugu zangu wote, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kizimkazi imeitika na kweli hajaachwa mtu, wote wako hapa. Ndugu zangu, nianze na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na uzima leo kuweko hapa. Shukrani kubwa kwetu, mimi mwenyewe na kwa niaba ya ndugu zangu wote wa Kusini, kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tamasha hili kukua katika kiasi hiki. Tulianza kidogo kidogo, lakini kila mwaka tukienda tamasha linakuwa. Nashukuru sana. Lakini pili ni shukuru uongozi wa mkoa na wilaya kwa maandalizi mazuri wa shughuli hizi wiki nzima. Mambo yote yamekwenda vizuri, mambo yamenawiri, tunawashukuru sana. Tatu ni shukuru kamati ya tamasha kwa kuona kwamba moja katika shughuli ambazo leo nizifanye ni kuja hapa. Nilikuwa naiona tu sehemu hii kwenye mitandao ikitangazwa, watalii wakija, lakini leo nimepata bahati ya kuja kujionea mwenyewe. Lakini shukuru pia wadhamini wa shughuli hii au wadhamini wote wa tamasha, lakini kwa mnasaba wa shughuli ya leo NBC na TTCL, kwamba leo ndiyo siku yao na wametutajia majambo yao hapa, na niwahakikishie tutashiriki majambo yote. Lakini vile vile niwashukuru ndugu zangu wote wana Kizimkazi, wana Makunduchi, wana vitongoji vyote na wana Kusini kwa ujumla. Na hapa nawaona wa huku Kusini wanaoishi na wa mjini wamekuja kuungana nasi. Kwa hiyo nawashukuru wote kwa kuja na kwamba tumekuja kuadhimisha tamasha letu. Shukrani za dhati kabisa kwa mdogo wangu Saleh kwa kazi hii nzuri aliyoifanya. Saleh tulikwenda kusoma pamoja Uingereza, mimi nikiwa Manchester, yeye akiwa chuoni kwake kwengine. Lakini mkiwa kule mnatembeleana kuona mnaendeleaje, masomo yanaendeleaje. Nikamuhusia, kamwambia Saleh, ukimaliza masters yako ya utalii na utafiti sijui, rudi nyumbani. Usibaki huku, rudi nyumbani. Nashukuru sana amerudi nyumbani. Na katika kurudi nyumbani akatafuta kitu gani anaweza kufanya ambacho kitaleta mvuto na kitajenga uchumi, kitaleta ajira, na akaamua kufanya jambo hili. Saleh, asante sana. Hongera sana na asante sana. Ulilolifanya hapa Saleh ni kutumia rasilimali zilizotuzunguka ambazo zamani hatukujua kwamba mali. Zamani Wakizimkazi Dimbani Mkunguni tukisifiwa kwa ujuba. Na ukimjibu mtu ujuba unaambiwa kesha kunywa maji ya jungu yani huyo, au kesha kunywa maji ya juga huyo. Yaani ndio mapango yetu ambayo tunayatumia. Na ukiwa mdogo lazima upelekwe huko ukanywe maji na uoshwe kwa maji ya huko. Na ndio maana tunakuwa ngangari. Sasa ukiwa ngangari unaambiwa utamweza wapi huyo? Kesha kunywa maji ya jungu yani huyo. Kesha ushona maji ya juga huyo, humuwezi huyo. Kwa hiyo ndio sifa yetu. Lakini Saleh ukaona mbali ya sifa hiyo uitumie sasa haya mapango kwa ajili ya kufanya vivutio vya utalii, kutengeneza ajira, kuchangia uchumi wa eneo letu, lakini uchumi wa nchi. Mimi nakupongeza sana mdogo wangu, sana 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 sana, na niwapongeze wote ambao wametuunga mkono upande huu. Wakati nakuja nimeona vihoteli hoteli, viloji viloji vingi vingi mpaka nafika huku. Wote nawapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya. Lakini jengine ulilolifanya Saleh ni kuweka mchango katika kutunza mapinduzi. Ile slogan tutayalinda, tutayapigania kwa maslahi haya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie, si ndio? Umefanya, umetimiza kwa vitendo slogan ile. Sababu kuweko mradi huu hapa umetengeneza ajira kwa vijana. Lakini uko unanongoneza sio tu pango ambao mpaka kwa sasa hivi mradi huu umeshaajiri watu 19, lakini unaendelea. Unajenga na nyumba nyingine na nyumba nyingine. Kwa hiyo utatengeneza ajira kwa ndugu zako hapa kijijini, na hiyo ndio kulinda mapinduzi yetu. Watengenezea vijana maslahi yao ya kiuchumi na kuhakikishia wanaishi vizuri, wanakwenda hospitali vizuri, haja zao wanapata vizuri kwa sababu fedha inaingia mkononi. Kwa hiyo mimi nikupongeze tena kwa hili ulilolifanya. Lakini jengine, umetunza mazingira. Usingeiweka vizuri pango hii, tungekuwa tunaingia tukitoka, tunaingia tukitoka. Wale kasa wanaopotea baharini wasingekuwa wana pahali pa kulelewa. Lakini leo kasa ni samaki ambaye au kiumbe ambacho kinakwenda kupotea, lakini wewe unalea na baadaye wakishakuwa makubwa yanaanza kupiga makofi watalii, utayarilize ingie baharini, uchukue wachanga uendelee kuwafuga. Kwa hiyo hilo nalo ni mchango mkubwa katika taifa letu. Mimi nakupongeza sana sana Saleh kwa kazi nzuri ulioifanya. Ndugu zangu, tamasha letu hili maana yake ndiyo hiyo. Kwa hiyo kwa wale wote tuliothubutu kuwekeza ndani ya eneo letu hili la kusini, basi matamasha haya yanavyokuja wajitokeze ili shughuli zao ziingizwe kwenye tamasha na tuanze kuzitambua, taifa lijue na nje wajue, ili tukuze uchumi wa eneo letu. Nimesikiliza risala nzuri aliyoisoma mwanangu pale, na yeye ni mzuri pia, na kaisoma kwa mapozi makubwa. Kwa hiyo nimeandika hapa mambo matatu. La kwanza umeme. Nilikuwa nazungumza na mkuu wa mkoa, akaniambia tatizo la umeme sio tu huku, ni mkoa mzima. Kwa hiyo transformer sio suluhisho. Kwa sababu nilikuwa nawaambia Saleh alisema yuko tayari kuchangia na mimi nichangie, tuweke transformer, nilikuwa tayari kwa hilo. Lakini mkuu wa mkoa akaniambia suluhisho la huku ni substation. Kujengwa substation, umeme uje mwingi alafu ndio usambae. Sasa akaniambia hiyo kazi tayari Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inafanya, na mimi nataka niwashukuru sana kwa hilo, kwa sababu si kilio cha mwekezaji huyu tu. Pale kwanza wanalia, Mimi mwenyewe na ujenzi wangu nalia, nikiweka lile la kuchanganya zege halifanyi kazi, umeme mdogo, inabidi sasa niweke nguvu kubwa, na kila ninachofanya umeme mdogo haliendi. Juzi nimemtembelea Bopar pale anapojenga, na yeye kilio nilichopewa na wajengaji wake ni hicho hicho, umeme mdogo. Kwa hiyo swala la umeme, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba livalie njuga. Kama tutatakiwa kuchangia basi mimi na wadogo zangu hawa tutachangia, lakini tupate umeme wa kutosha. Lakini swala jingine ni ubora wa njia, uboreshaji wa njia zinazoingia kwenye miradi mbalimbali. Juzi nikiwa kwenye kiwanja cha michezo pale nilizungumza na Waziri Tabia, nadhani hayupo, lakini nimepata faraja kwamba ameshalifikisha kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na ameiagiza Wizara ya Ujenzi huku waje wafanye upembuzi wa kinifu vibarabara vyote vidogo vidogo vinavyoingia kwenye miradi, na waje watutengenezee na ikibidi watuwekee lami. Lakini jengine ni ubalozi na ulezi. Sasa ulezi, Sale ndugu yangu, mimi nalea nchi nzima, nchi nzima yote yangu mimi, na ubalozi hey. Basi takachofanya ni kujitahidi mawaziri wangu wa maliasili na utalii Zanzibar na kule waingize kivutio hiki kwenye mtandao wetu ule wa utalii. Lakini hiyo kazi umeshaifanya vizuri, kwa sababu mimi kwanza nimeona kwenye mitandao mradi huu. Lakini katika vile vivutio tunavyopanga program maalum za serikali na kuvipeleka kwenye ndege na wapi na wapi, tahakikisha hichi kivutio na chenyewe kinaingia. Na huo ndio ubalozi ninaweza kufanya sofa. La mwisho, ndugu zangu wa Kizimkazi, kijiji chetu kinakuwa, Dimbani, Mkunguni, tunakuwa kuliko tulivyotarajia. Najua tumejitahidi kupanga ardhi, kuipima, lakini kwa kasi tunayokwenda sasa, watu wengi watakuja kutafuta ardhi za uwekezaji. Ni waombe kwa yale maeneo yaliyopimwa, basi kama ni maeneo ya watu tujue ni nani na nani, ardhi zitoke kwa mpangilio mzuri, na wanaotoa ardhi zao walipwe fidia inayotakiwa, walipwe fidia inayotakiwa. Lakini jengine ni waombe, kwa sababu tunakuwa na kila unapopita Kizimkazi panajengwa. Nadhani baada ya miaka mitatu minne ijayo Kizimkazi ni mji kabisa. Na nilikuwa nazungumza na ndugu zangu wengine wakaniambia kule mjini ni mji mkongwe, mji uko huku Kizimkazi, huku ndo kwenye mji, kule mji mkongwe. Kwa hiyo tujipangeni vizuri, ile ujenzi wa kachara kachara kachara, yale matatizo yenu ya kugongana gongana kwenye maardhi, kaeni kama kamati za maendeleo, mjuane, mpange maeneo, tujue nini kiko wapi, papangike vizuri. Jengine, msisahau maeneo tukiondoka duniani, maana msije mkauza mpaka pakuzikana tukawa tunapatafuta. Hayo maeneo ni muhimu sana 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 sana. Kwa hiyo katika mpango mji huu hakikisheni tuna eneo ambalo Mungu akituhitaji tunakwenda kupelekwa, zile nyumba zetu za mwisho. Huo ndio wasia wangu kwenu. La mwisho, tamasha hili ni letu. Tamasha limepokewa. Tamasha sasa litakuwa na jina la Kizimkazi Festival, lakini ni tamasha la kitaifa. Ni tamasha la kitaifa. Kwa hiyo ule ung'ang'anizi wetu, mie simo, mie nimeingizwa, mie nitolewa, mie a. Mpo ndugu zangu? Mmenielewa? Hili tamasha sasa ni la kitaifa. Tamasha limekuwa haraka, limechukua kiwango cha tamasha la kimataifa. Kwa hiyo tamasha sasa litakuwa mikononi mwa taifa. Na kama alivyosema tayari utalii wameshakubali kuweka kwenye matamasha ya taifa hili. Kwa hiyo mambo yetu jamani, tujue kwa wanakamati waanzilishi la kwetu tulilianza, lakini sasa linatutoka, linakuwa linapanda ngazi ya juu. La kwetu sisi kubwa Ni kutumia fursa hii kujijenga kiuchumi. Kutumia fursa hii kulinda tamaduni zetu. Ni kutumia fursa hii kujenga vijiji vyetu hivi. Kwa na tamasha. Mpo ndugu zangu? Kazi Festival oye! Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, karibuni sana.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda, tunamzimia, kazi tena mpenda haki.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tupige makofi mengi sana kwa rais wetu. Jaji Samia yua.